Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la 13 la mwaka, ambapo kanisa linafanya sikukuu ya Mtakatifu Toma Mtume. Masomo yetu, somo la kwanza ni somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 19 hadi aya ya 22, na injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 24 hadi aya ya 29. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 20 aya ya 24 hadi aya ya 29. Mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, akuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walipokuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao, akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiye asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari, ikiwa leo ni sikukuu ya Mtakatifu Toma Mtume. Tunaongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumwamini Yesu. Tukiongozwa na tafakari hii na wazo letu kuu la kumwamini Yesu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, Mtakatifu Toma Mtume huyu alikuwa ni mtume ambaye mbele ya wengi alikuwa ni kama mtu asiyeweza kuwa na imani thabiti, na tunaona kutokuamini kwake katika Injili. Katika Injili tuliyosoma hivi punde, Tomaso anasisitiza kwamba yeye atatambua na kumtambua Kristo aliye na kovu za misumari na kovu la ubavu alilotobolewa kwa mkuki. Kumbe Tomaso anamtambua Yesu namna hii. Majeraha ya Yesu aliyoyaona kama chanzo cha yeye kumtambua Yesu, majeraha yake ni chanzo cha upendo na sadaka aliyoweza kuitoa Yesu kwa ajili yetu sisi. Hivyo Tomaso alikataa kumtambua Yesu asiyekuwa na majeraha, asiyekuwa na makovu, asiyekuwa na matundu aliyotobolewa nayo. Mimi na wewe tunaalikwa sasa tujifunze kuona upendo uliomo ndani ya jeraha za Yesu. Jeraha hizi ni ishara ya upendo. Jeraha hizi ni ishara ya mimi na wewe kukombolewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaalikwa kuwa na imani thabiti ya kumwamini Kristo kwamba ni yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe. Lakini pia tunaalikwa siku zote tuwe watu wa kumwamini Yesu. Kwanza tumwamini Yesu kuwa ni Bwana wetu na Mungu wetu. Tukimwamini Yesu kuwa ni Bwana wetu na Mungu wetu, hakika Yesu atatenda kila tunayomuomba. Nje na hapo, hakika hatutaweza kupata chochote. Tunaalikwa sasa kumwomba huyu Yesu ambaye Toma mtume anamsadiki akiwa na majeraha zake. Jeraha hizo zilizotupata mimi na wewe, yaani mahangaiko yetu hapa duniani, shida zetu hapa duniani, mahangaiko hayo ndiyo majeraha yetu, magonjwa ndiyo majeraha yetu, shida mbalimbali ndiyo jeraha zetu. Kumbe tunaalikwa sasa na sisi kupokea majeraha hayo na kumwomba Yesu ambaye yeye mwenyewe alibeba majeraha hayo atuondolee na kutuponya katika magonjwa, katika shida na katika mahangaiko tunayoyapitia. Yesu alikuwa na majeraha, na sisi kama wafuasi wake hatuna budi kupokea majeraha hayo, na sio kuyaona majeraha hayo kama ni sehemu ya adhabu, bali ni sehemu ya sisi kupitia ili tuweze kwenda mbinguni. Hatuna budi kumuomba Toma mtume ambaye huyu anayejulikana hasa kwa utovu wake wa imani, atuombee mimi na wewe tuwe na imani kwa Yesu, ili hata tunapobeba majeraha kama alivyobeba Yesu, tuyabebe vema kwa moyo na tusione kwamba tumepewa adhabu kubeba majeraha hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii itakuwa nami Frateli Emmanuel Gimbuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, sikukuu njema ya Mtakatifu Toma Mtume, na neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.